Ninachotaka kuongea ni kuhusu mji wa Uvira. Ndugu zangu tunaopiga kelele, wenzangu na mimi, wakongomani wote mahali popote mlipo, mjue kwamba Uvira ile kukamatwa na wazalendo haitawezekana. Huyu ndugu Hamisi Mwanu, kuna sehemu unakuwa unatupiga changala macho, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana na vinajulikana. Kama kuna sauti tu tunazisikia na kuna ripoti mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti. Watu tuna akili. Nina sababu ya kusema hivi kwa sababu tunajua wote kwamba baada ya M23 kutangazwa wametoka Uvira, nguvu na msukumo waliokuwa nao wazalendo pamoja na FARDC wanaoitwa Maibu ilikuwa ni nguvu sio ya taratibu. Mpaka hivi tunavyoongea wangekuwa wapo Kamanyola, hizo hata vipande vya Bukavu wangekuwa wameshavikamata. Ile kasi na nguvu waliokuwa wanaionyesha. Lakini bado unasimama kutuambia kwamba ulizeni watu wa Uvira, vita vinapambania milimani. Hiyo milimani tulisikia ripoti hapa majuzijuzi kwamba wameshuka, wapo kwenye vilima, yani wameshashuka vilima vya Uvira, wapo chini chini huku. Ina maana wakipiga risasi zinasikika Uvira. Sasa mpaka hivi bado ni vilimani, ni vilimani. Hiyo ni siasa mnatuambia, lakini mjue hivi, sisi tunakuwa tunawaamini M23 taarifa zao kwa sababu wanaongea ukweli. Kila wakiongea wa M23 jambo linatimia. Kila wakisema kitu chochote kile M23 kinakamilika na tunakiona kabisa kinatimia, kwa sababu tulianza kuwasikia toka Bunagana wakisema hivi taarifa zao. Ukisikia taarifa zao na za upande wa serikali pamoja na wazalendo zinakuwa ziko tofauti, lakini ukiangalia za kwao zinakuwa za kweli. Wakikamata mji wao wanapiga na picha na wanaonyesha kweli tuko sehemu fulani, na kweli mnakuta pale hakuna mzalendo akuja kukanusha kwamba hamna, walikuwa watume. Sasa zile picha zao ulikuwa ni uongo. Wamekuja hivyo hadi Bukavu, Goma yote hivyo, vijiji vyote hivyo, taarifa zao ni hivyo, wakiongea kitu na walikuwa wakati mwingine wakitoa siku fulani tutakuwa eneo fulani, na inakuwa hivyo. Wamekuja Uvira hapo, kabla hawajafika Uvira wamesema, wametangaza kabisa, sisi Uvira tutaingia, tunasubiri muda wetu ukifika tutafika Uvira. Na kuna voice walisema kabisa mwaka mpya, kuanzia Christmas mwaka mpya tutaulia Uvira. Watu walikataa sana, watu walikataa sana mitandaoni huko, lakini sasa hivi angalia Christmas, mwaka mpya, vyote wamelia Uvira. Kuna michezo mingi ilifanyika sana kipindi wazalendo wapo hapo Ruvungi hapo, michezo ya kutosha tu. Tunaambiwa hamna, msubiri tu, mambo yako hivyo, tunaenda kukamata, msijali tu, yani tunajipanga tu vizuri, mambo yakianza hakuna sehemu tena ya kusimama. Hizo hizo kauli tunazisikia tena hapa majuzijuzi, anaongea msemaji wa CNPSC kwamba tukifungua njia hapa, yani ni moja kwa moja hadi Bukavu na kukomboa maeneo yote yaliyokamatwa. Zile zile kauli zilizoimbwa pale. Mchezo wa pili, hizi kauli za kwamba viongozi wa FARDC wameshachukua hela zimesemwa sana tu, zimeshaongelewa sana kwenye magrupu kama zilivyoongelewa pale Ruvungi, Plaine de la Ruzizi. Taarifa zilisemekana sana kwamba viongozi wa FARDC wamekula hela, viongozi wa FARDC wamechukua hela tu, fanyeni hima sana nyinyi, mvunje huu utaratibu mahusiano yenu na FARDC ili mfanye utaratibu wa kukomboa Bukavu. Hamna taarifa za uongo. Mimi nanukuu, kuna voice ya zamani, ya sio ya zamani, hapa kipindi anapambana Kamanyola ya fyeka adui, amesema huyu kamanda hapa ameshauza Uvira. Wazalendo wengine wakina Makanaki walisimama kukanusha, unataka kututenganisha na kiongozi, sisi na FARDC tuko pamoja. Hiyo kauli alisema tena Fyeka adui, alisema live mara ya kwanza, na mara ya pili kabisa Uvira siku hii inakaribia kukamatwa, alitoa tena hiyo kauli. Jamani, tuombe Mungu, picha ninavyoiona Uvira imekamatwa. Hatukulala siku mbili, Uvira ikakamatwa. Na wakuu wengine wa wazalendo kwanza, wengine walikaa kimya, wengine nimeanza kuwasikia hapo Makobola hapo. Lakini hizo kauli zilikuwa za kweli na kweli kama walivyoongea M23 na tulivyokuwa tunasikia fununu nikakamilika.
Hayo hayo pia yanatokea Makobola, yanatokea Fizi. Masase kupigwa pigwa ovyo ovyo Uvira, yalikuwa yanapigwa sana, watu kuibiwa, kuporwa nini, mambo kama haya yanayotokea Baraka. Mara magari kukamatwa yameingia Burundi na waasi anawaleta hapa, mara wanakamatwa, kuna watu wako sispe wakawa wanakamatwa. Lakini hivyo hivyo ilivyokuwa inafanyika Uvira, hivi ndio inafanyika na Baraka. Sasa hivi mnakanusha kwamba ni uongo, taarifa ya uongo. Tunawakubali wanachokiongea wa M23 kwa sababu kila wakiongea kitu ni kweli. Naunganisha na taarifa ya majuzi juzi aliyosema msemaji wa M23, nimesahau jina lake. Alikuwa anahojiwa na chombo cha habari hapo, hivyo vyombo vya habari vya kujitegemea hivyo, vinamuuliza hivi, wazalendo wamesema nyinyi hamjatoka Uvira, sababu ni nini? Alisema hivi, sisi Uvira tumetoka. Uvira kama tumetoka sisi ni makubaliano ya kwamba hiyo zoni tuliona kwamba hiyo zoni itabaki zone netre, itabaki zone netre ambayo vikosi vya jeshi linalo la SADC, sijui ni la SADC, sijui vikosi gani vitakuja kuwekwa hapo Uvira. Hapata kuwa ni wao wazalendo, ni wa Maimai, ni wazalendo, ni wao wa M23. Ina maana hiyo zone wao watabaki kwao huko Bukavu kwenda huko, na wazalendo watabaki hapo hapo Makobola kwenda hizo eneo walizopo huko. Ina maana hiyo eneo la Uvira lote watabaki hicho kikosi kitakachokuja. Hatujui kinakuja lini, lakini mikakati ukiangalia kisiasa inafanyika, tunashuhudia kwenye vyombo vya habari hivi. Rais wa Zambia sijui wa Malawi, kuna mkutano wa Umoja wa SADC kule, wanajadiliana kuhusu amani ya mgogoro wa East, na watakachokiazimia ni kukusanya majeshi kuwaleta wapi? Kuwaleta hayo maeneo. Tunasikia hizo taarifa na kweli tunaona hiyo itakuwa ni kweli, kwa sababu hizo taarifa tumeshazisikia toka zamani kwamba kuna vikosi vitakuja kukaa. Kwa hiyo hiyo taarifa ya kwamba hiyo zone ndo Uvira itabaki kuwa netre, hiyo ndo taarifa. Sasa wao hawataki kutoka wote, kama alivyosema ule msemaji wa M23, hawataki kuisha wote hapo Uvira, ni kwa sababu wanahisi wakitoka wazalendo watarudi, na hawataki warudi mle kabla vile vikosi havijaingia humu. Tusifichane na hiyo ndo taarifa. Hiyo ndo taarifa kamili ya M23 iliyotolewa na ndivyo ilivyo, na ndio maana mnaona wazalendo na pamoja na FARDC hawatakiwi tena kuingia Uvira, ndio maana wamekatazwa wasifike nani, wasiingie tena Uvira. Ina maana wapo kwenye masubirio, wanasubiria nini? Wanasubiria vikosi vitakavyokuja kuingia Uvira, na vikisemekana kwamba wakitangaza vinaanza kuingia tarehe fulani, ndo mtaona M23 wanatoka, ndo watatoka wote kabisa kupanda wapi? Bukavu. Sasa cha kushangaza na cha kusikitisha ni kwamba serikali serikali ambao wewe ndio serikali wewe, kuliko wao watoke Bukavu ile vile sasa ndio ibaki hivyo vikosi vije vikae kama ilivyokuwa Goma. Eti eneo lililokuwemo wewe ndio unakubali uliache eti waje waka. Hicho ndio kitu kinatushangaza, na wazalendo mnakubaliana nalo, mnakaa kimya. Alafu watu wakiwauliza mnaleta sababu za kudanganya watu. Dunia sasa hivi ni tofauti na mnavyotuwazia. Dunia sasa hivi imebeba mambo mengi. Kuna wa M23 wana ndugu za M23, wana watu wana ndugu zao wako pembeni, na kuna watu wameingia kule kama wasirete, wanatoa siri za M23, wanatoa nje ili mpewe taarifa nyingi, lakini nyinyi kazi yenu ni kukataa na kuona raia aweze akakupa taarifa nzuri, kwa sababu wale watu hawana simu zenu za kuwapa kinachoendelea. Alafu mnatudanganya tutakamata, tutakamata. Tusiambiane uongo wa namna hiyo. Hiyo ni taarifa ya uongo. Tujue wananchi wote jamani, raia, tusipige kelele, tujue kwamba kuna makubaliano yanapita, hata kama wale hawataendelea kusonga kule, lakini vile Uvira itabaki netre na ndo vikosi vitakuja kukaa humo. Ama swala tutapiga Uvira, tutapiga Uvira. Kasi waliokuwa nao wazalendo wangeshindwa kukamata Uvira. Mpaka sasa tunavyoongea wangekuwa wameshakamata hata Bukavu. Lakini angalieni tu mambo yaliyotokea ghafla tu, ukimya umetanda na watu wakilalamika, oh, mnaongea sana mitandaoni, hamji sasa nyinyi kufanya hivi. Watu wote washikagi bunduki, watu wote, nchi haiwezi ikawa na wote maaskari. Lazima kutakuwepo raia na kutakuwepo maaskari, watakuwa jeshi. Kwa hiyo ndo hivyo, tusipige kelele sana, sisi tuwaangalie tu na macho, tumeshazoea kupangwa, lakini pole sana kwa sababu hao wanachokipanga nyinyi mnaenda mkikubaliana wenzenu hivi, wenzenu wanawazidi ujanja sana tena sana.
Tena sana. Nye mnapanga hivi, wao wanapanga hivi. Hivyo mlivyokaa mnafikiri labda wakienda kukubaliana itakuwa hivyo, mnashangaa mpaka hivyo vikosi kama kweli vitakuja, vinakuta wameshafika Baraka. Wanaambia hii Baraka ndo mje mkae mshushe vikosi vyenu. Uvira yote hiyo mtuache. Sasa mtasema nini? Ha? Na wale wanaokuja mtajueje kama sio watu? Kwa sababu hawawezi wakatoka wote. Hawawezi wakatoka wakaacha vikosi vya Umoja wa Mataifa wao, mtajueje wametoka wote? Kwa sababu hampo nao. Ingekuwa labda ni vikosi vya serikali ndio viko humu, alafu wakati wa kutoka tukajua gouvernement ndio imetoka sasa imewaachia wao. Lakini tunadanganyana, siasa mnaochezewa nayo tunawahurumia sana.